Serikali imesema ipo tayari kusimamia kwa vitendo na kwa nguvu zake zote, ikiwa ni pamoja na kudhibiti matumizi ya rasilimali zote za nchi kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Kalemani wakati wa makabidhiano ya ufadhili wa wanafunzi wa Kitanzania wanaokwenda nchini China kusomea mambo ya mafuta na gesi.
Naishukuru sana serikali yetu kwa kutia mkazo usimamizi wa rasilimali hizi mtambuka za nishati na madini kwa weledi mkubwa. Kwa mimi niseme sisi kama wasimamizi wa serikali na Watanzania wote tuyasimamie kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kudhibiti matumizi ya rasilimali zetu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa uwezo wetu wote. Kwa hivyo tunapokwenda kusoma tuende na msimamo na mwelekeo wa serikali ya sasa kudhibiti matumizi ya rasilimali sahihi zote za mafuta na madini. Sasa huo ndio wito ambao napenda kusema na ndio mkakati tulionao na ndio kila mmoja atakwenda kwa mwondoko huo.
Akizungumzia ufadhili huo, Naibu Waziri Kalemani amesema ufadhili huo sio kwa ajili ya wafanyakazi wa Wizara ya Nishati na Madini peke yao, bali ni kwa ajili ya Watanzania wote wenye sifa zinazohitajika.
Kwa hiyo ieleweke, sio mafunzo yanayotolewa kwa wafanyakazi au watumishi wa Wizara ya Nishati na Madini. Ni mafunzo kwa Watanzania wenye sifa kwa lengo la kuja kuongeza ujuzi na kujenga uchumi wa Watanzania. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo niombe tuitumie fursa hii, hata Watanzania ambao hawakuweza kushiriki hivi sasa, kwa miaka inayokuja basi wajitokeze ili waweze kuitumia fursa hii.
Pia Dr. Kalemani amewataka Watanzania waliopata nafasi ya udhamini huo kuwa mabalozi wema na kuijengea nchi heshima huko nchini China, na watakaporejea kuendelea kudumisha ujenzi wa taifa lao.
Kupata scholarship hii sio fursa ya kwenda kutembea. Mtambue mnaiwakilisha nchi huko mnakokwenda. Tunaomba sana mkajenge heshima ya Tanzania nchini China. Kwa hiyo ni matarajio yetu pamoja kwamba nafasi hii itatia mchango na chachu kubwa sana katika usimamizi wa tasnia ya mafuta na gesi hapa nchini.